Katika Uchumi Zone, tuangazie swala la kilimo cha ufuta na kikubwa tujikite katika halmashauri ya wilaya Mpimbwe mkoani Katavi ambako wakulima wameikataa bei ya shilingi 2178 iliyopangwa na serikali kununulia zao hilo kwa kilo moja, huku ikiwa ni kwa mikoa mingine wanunuzi wananunua kwa bei tofauti na hiyo iliyopangwa. Ezron Mahanga kutoka mkoani humo, taarifa yake inasomwa na Asia Matona.
Ufuta ni zao la biashara ambalo mbegu zake zina kiasi kikubwa cha mafuta yenye thamani kubwa na hivyo kulifanya kuwa zao bora la biashara. Baadhi ya wakulima wa zao hilo mkoani Katavi wamepinga bei elekezi ya serikali na kuomba kuongezewa bei ya kuuzia zao la ufuta kama ilivyo kwa mikoa mingine, tofauti na ilivyo katika halmashauri ya Mpimbwe.
Hiyo bei iliyotoka sitaki, kwa sababu mfumo kuanzia mwaka jana nilikuwa gunia ninanunuliwa hadi bei kwa 2900 ilifikia. Sasa hivi nakomeshewa 2178. Hiyo bei siitaki.
Mkoa wetu umebuni jambo la msingi kuweza kuleta na kutangaza bei kwa wakulima na makampuni yake kama wanavyofanya sasa. Ila sasa nachoomba makampuni sasa wajaribu kurekebisha bei waweze kuongeza.
Mkuu wa mkoa wa Katavi Juma Zuberi Homera hapa anataja wanunuzi ambao tayari wamejitokeza kutaka kununua zao hilo la kibiashara na bei walizokusudia.
Hapa wameonekana wanunuzi sita. Mnunuzi wa kwanza ni RBST Investment. Ametaka tani zote zilizotangazwa kwa bei ya shilingi tani 757 na 400 ambazo sawa na kilo 757,000 kwa bei ya 2178.
Wakulima wetu sasa wanaenda kutoka katika umaskini uliokithiri na kwenda kilimo sasa kujulikana kama mkombozi wa mkulima. Hii ndiyo tafasiri ya kilimo kuwa mkombozi wa mkulima inapokuja.
Na waziri wa nchi ofisi ya waziri mkuu anayeshughulikia uwekezaji Angellah Kairuki amewataka wawekezaji waliojisajili miradi yao kwenye kituo cha uwekezaji Tanzania TIC kuwasilisha taarifa za maendeleo na changamoto zao kila baada ya miezi 6 ili ziweze kufanyiwa kazi za uboreshaji na utatuzi wa changamoto zake kwa wakati.
Viwanda ambavyo vimeitikia wito wa Mheshimiwa Rais wa uchumi wa viwanda, basi kuona ni kwa namna gani watakuwa na uhakika wa kupata malighafi hapa hapa nchini badala ya kuweza kupoteza na kusafisha nje ya nchi. Itabidi tujifunze uzoefu wao, kama wameban, nini kimetokea, faida gani wamezipata, hali ilikuwaje kabla hawajaweka zuio na baada ya kuweka zuio.
Kwanza kwa sababu kama unavyoona, tunachoogopa sasa hivi ili kiwanda chetu ya kopa ifate yale ambayo tumeikuta kwenye mkeka na tumeikuta kwenye betri. Ndio maana yake tunaomba sasa hivi tuzingatie ile issue ya copper scrap ili wasiruhusu kwamba iendelee kusafirishwa.
Haya, ufuta huo. Kabla Jacob Mbuya hajatupeleka viwanjani, tuangalie maoni ambayo umetuandikia kwenye taarifa yetu ya kufunguliwa kwa vyuo Juni mosi, ikiwa ni tamko la Rais Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Sevelin Mahamaka wa Kihonda, na imani itakuwa Morogoro, kuna ameandika haya: wanafunzi amkeni, amkeni, kumekucha huko vyuoni. Kwa sababu ya muda wetu hapa atakimbia haraka haraka. Mwingine ni Mohamed Alwatan Jabir, yeye ameandika anasema ni maamuzi mazuri, lakini wanafunzi inabidi wawe makini huko vyuoni, maana ugonjwa bado upo, hivyo swala la tahadhari ni muhimu kuzingatiwa. Na Paul Jackson Limo wa Kilindi amezitahadharisha wizara hizo, wizara ya afya, wizara ya elimu, zikae na kuja na mpango mkakati wa kuwalinda watoto wetu huko vyuoni. Tunawaombea kila laheri. Hongereni Clouds kwa habari nzuri, nasi tunashukuru kwa niaba ya timu nzima ya habari ya Clouds. Asante kwa maoni yako, pengine kesho nayo ni siku tutapata maoni kutoka kwako. Sportsman Jacobo,
Naam, Godfrey Kusolwa.
najua leo huko kuna mbio.
Huku kumesheheni. Kwanza kabisa nikupe tu kauli ya President John Pombe Joseph Magufuli. Nataka mpira uchezwe kuanzia Juni 1. Utakufahamu zaidi, tukutane viwanjani.
Karibu bwana, mimi nakuachia uwanja.
Asante kabisa.